Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kocha wa Dar es Salaam Young Africans Luc Eymael amewacharukia wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans baada ya kushindwa kutumia nafasi walizotengeneza kupata mabao ya haraka ambayo yangewatoa mchezoni wapinzani wao Kagera Sugar katika mchezo uliopigwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Eymael alitoa kauli hiyo juzi baada ya kuanza vibaya kibarua chake kwa kufungwa mabao 3-0 dhidi ya Kagera Sugar kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliochezwa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, kitendo ambacho ni aibu kubwa kwa Dar es Salaam Young Africans kufungwa magoli 3-0, na ni kipindi kirefu haijawahi kushuhudiwa Yanga ikifungwa idadi hiyo bila ya majibu katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Eymael alisema kikosi chake kipindi fulani walionekana kuzidiwa sehemu ya kiungo na wapinzani wao na kuwapa mwanya wa kufunga, lakini walitengeneza nafasi nyingi kwenye eneo la hatari ambazo nyota wake walishindwa kuzitumia vizuri. Mchezo ulikuwa mgumu kwani wapinzani wetu walicheza kwa kujiamini na kumiliki sehemu ya kiungo, pamoja na hivyo kwa kiasi fulani tulikuwa wazuri kwa kutengeneza nafasi nyingi ambazo zilishindwa kutumika ipasavyo. Luc Eymael alisema kipindi cha pili wachezaji wake walionekana kurudia kufanya makosa yaliyowagharimu kipindi cha kwanza licha ya kupewa maelekezo na kujikuta wakiwacha tena upinzani kuchezea mpira kwa uhuru kabisa na kufunga tena mabao mawili. Kocha huyo alisema kupitia mchezo huo amegundua udhaifu wa kikosi chake na kuahidi kwenda kufanyia kazi ikiwa ni maandalizi ya mchezo dhidi ya Azam FC unatarajiwa kupigwa kesho katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Wakati huo huo, kocha huyo raia wa Ubelgiji anayeonekana kuwa mlalamishi na mwenye maneno mengi kama mtangulizi wake Mwinyi Zahera ametangaza kwamba ataikimbia Ligi Kuu Tanzania Bara mapema kama wapinzani wao anaokutana nao wataendelea na staili ya kujiangusha angusha na kupoteza muda, staili ambayo kwake hajawahi kupendezwa nayo hata kidogo. Kocha huyo ambaye ana wiki moja tu tangu alipotua nchini kuja kuziba nafasi ya Mkongomani Mwinyi Zahera amesema hatajali muda gani ambao atakao ndani ya kikosi hicho, lakini kama wapinzani wanaokutana nao hawatabadilika na kucheza soka zuri ataondoka na kuacha kufundisha. Eymael ameweka bayana hilo baada ya kikosi chake hicho kupoteza kwa mabao 3-0 dhidi ya Kagera Sugar kwenye mechi yake ya kwanza kabisa ya Ligi Kuu Tanzania Bara juzi Jumatano kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mbelgiji huyo alisema kuwa ataacha kufundisha soka Tanzania na ataondoka mara moja kutokana na kutokufurahishwa na aina hiyo ya uchezaji wa wapinzani wake, ambapo anataka wacheze soka la kuvutia. Kama timu ambazo nitacheza nazo wataendelea kuanguka na kujilaza kwa ajili ya kupoteza muda, nitaondoka na nitaacha kufundisha hapa Tanzania, kwani napenda soka la kuburudisha. Wale Kagera kipa wao walikuwa wanajiangusha bila hata sababu za msingi, lakini hata wachezaji wao, mimi sifurahishwi na hilo. Hata kama tunafungwa, basi timu itawale na cheza soka zuri kama ambavyo sisi tunafanya na sio vinginevyo, alisema Mbelgiji huyo akiwa hajafurahishwa na matokeo ya timu yake kupoteza 3-0 mbele ya Kagera Sugar. Kocha huyo alionekana kujawa na hasira kila mara na kutaka wachezaji wa Kagera Sugar wanapoanguka baada ya kuchezewa faulo watolewe haraka nje na wasitibiwe ndani ya uwanja, akitafsiri kuwa ni kupoteza muda. Lakini pale wachezaji wake walipokuwa wakiumia na kutibiwa ndani ya uwanja, aliweza kukaa kimya kabisa na kuweza kunyosha mikono wala kulalamika mahali popote. Je, Luc Eymael ni Zahera part 2 au? Maana ameanza kuja na maneno yake kama hayo ambayo tunaanza kuyaona kwa sasa na vituko vyake vya namna hiyo. Basi dondosha komenti yako hapo chini tuweze kwenda pamoja. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.